Mheshimiwa Waziri, huu mkoa huu tumeufanyia maombi tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka jana, na maombi yameanza kujibu. Na moja ya maombi yetu, Mstahiki Meya atakumbuka, tulikuwa tunamuomba Mungu wale wote wanaochonganisha watu, wale wote wanaofitini, wale wote mafanikio yao ni ya nguvu za giza kwa waganga wa kienyeji, Mungu tunaomba uanike hadharani. Tunamtukuza sana Mungu kwa kuanza kujibu maombi yetu, kwa sababu watu wako waliofanikiwa kwa muda mrefu, watu wamepigishwa shoti. Unamkuta mtu ni mnene kuanzia kiunoni kupanda juu, unajiuliza hii ni nini? Unafikiri labda chakula anachokula, kumbe ni mchanganyiko wa mawazo, hata digestion haifanyiki vizuri. Kwa watu wamepigishwa shoti kweli kweli. Lakini juzi kuona kuna waziri anasimama na kusema hebu twende taratibu, watumishi hawa wasionewe, wasitumiwe kwa mlango wa kisiasa na kuharibu integrity yake. Ilikuwa ni kauli ya faraja kubwa sana. Vinginevyo ungekuja hapa ungeona hata watu wanaitwa kwenye mkutano wanaogopa, wengine wanapotea kwa sababu hawajui nini kitatokea. Unaweza shangaa mtu anasema anakuja waziri tena, Mungu wangu. Lakini leo amekuja na nyuso za furaha. Sio kwamba mshahara umetangazwa jana, lakini furaha walianza kuipata wakijua kwamba tukienda kufanya kazi, bosi wetu, waziri wetu yupo kwa ajili yetu.